Ni aje mwanafamilia wa Kabrasha, karibu tena kwenye episode zingine. Mimi naitwa Ankali. Leo nina furaha zaidi kwa sababu niko na mtu ambaye ukipita kwenye ukurasa wake wa TikTok lakini Instagram utaona kipawa, uwezo Mungu aliompa hasa kudili na audio. Kama unavyojua Kabrasha inakukutanisha na watu tofauti tofauti. Tuko na Brother Agustino au naweza kumuita Brother T kama sijakosea, mwenye kampuni yake nzuri sana inafanya vizuri. Na moja ambalo lilinishangaza, kama unafahamu, hivi karibuni hapa Simba walifanya nini, tunaita nini? Evans nisaidie hapo. Simba tunaitaga nini? Kufanya nini? Simba Day, sawa. Unajua mimi sio mtu wa mpira. So kulikuwa kuna Simba Day na kama unavyofahamu huwa inakuwa ina shamra shamra nyingi sana. So mwimbaji wa Bongo Flava anaitwa Mbosso. Mbosso alifanya bonge moja la event kubwa sana, lakini kabla ya kuanza kwa hiyo event kulikuwa kuna trailer ya ni kama ka movie fulani ambacho kalikuwa kanaelekea sasa kwenye Simba Day. So alivyofanya Brother Agustino akaona hapana, hii inabidi niiongezee thamani. Yani of course madirector walifanya vizuri kabisa, safi kabisa, lakini akasema kama ingeongezewa thamani ile trailer ya movie ya kuelekea kwenye Simba Day ambayo ameifanya Mbosso ingependeza zaidi. Na hiki ndio kilichonifanya mimi kumtafuta. Ah bwana, huyu mtu ni mbadi vibaya sana, mkali sana. Vipi bro?
Shwari bro, poa kabisa.
Mambo vipi? Yaani ulivyo ni tofauti na kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru.
Yaani okay, we ni mkimya eh? Always.
Kiasi chake, sio mwongeaji sana ya.
Sio mwongeaji sana. Hiyo najijua.
Ndio
Unaongea sana kwenye kompyuta.
kabisa,
Unaongea sana kwenye mashine zile.
kweli.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, we ni nani?
Mm.
Unafanya nini hasa?
Aha, mimi naitwa Agustino Changa, nafanya masuala ya production multimedia. Kwa hiyo nafanya picha, video, sauti, graphics design na kuprint. Kwa hiyo tuna studio yetu ambayo inaitwa Tornado Vibes Company Limited ambayo inafanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nina timu ya wenzangu ambao tunashirikiana na nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu sasa toka 2007 mpaka leo hii, na hiyo ni kwa kifupi kuhusiana na mimi. Yeah.
Acha tusimchoshe mtu kwanza ili apate picha.
Mm, mm,
Ngoja tuhamie Tornado Vibes aone kidogo, alafu tutaweza kurudi.
ndio. Sawa.
Tulipokuwa tunaongea kule, uliniambia kwamba ulianza kutengeneza audio before ulipoiona clip ya Mbosso, ulianza kutengeneza audio.
Mm, mm.
Ulianza na audio hipi kwanza?
Ah, sawa.
Tufungulie, tuambie audio ambayo ulianza kuitengeneza kabla ya kwenda kuona hiyo clip
Sawa sawa. Ah, hiyo clip. Ah, sawa. Kwa kitu cha kwanza niliiangalia hii clip. Kuna baadhi ya audio ambazo unaweza ukazipata online ambazo unakuta maproducer wakubwa au makampuni makubwa wanakuwa wameshaziandaa, ziko za free, ziko za kununua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa nature tu ya clip hata za free zilikuwa zinatosha, lakini kwa sounds ambazo zilikuwa hazipo katika hizo, kwa sababu sio kila kitu pale utakipata. Kwa mfano mtu anavyoteswa, Mbosso anavyoteswa pale ana hema na nini, ilibidi ni rekodi mwenyewe studio na ni mix.
Okay.
Kwa hiyo na uzuri sound hapa nao, ngoja nitaiplay muione.
Twende tuonyeshe kwa vitendo kabisa.
Ehe, sawa sawa, ngoja nionyeshe.
Tuonyeshe kwa vitendo ili tuweze kuelewa. Na mtazamaji wa Kabrasha, hapa ndio kiwandani, Tornado
Tornado Vibes.
Tornado, nikiwa nakosea utanisaisha, Tornado Vibes, ambako ndo huwa wanatengeneza haya mambo. The guy, tukisema taaluma yako ni nini? Achana hilo ulosomea kule. Hii tunaita nini?
Hii hapa, hii ni sound design au multimedia production.
Multi. Okay. Twende kazi.
Sawa, kwa hiyo nina file zima hapa ambalo lina sound zote nilizofanya katika hii clip ya Mbosso na hii ya sauti ya mtu kuteseka hii hapa. Sawa. Kwa hiyo hii ni FL Studio ambayo nikisha rekodi sauti na kuja kuimix hapa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hapo ndo sauti ya mtu. Nilirekodi sauti nyingi yani ili nipate kimoja ambacho kitafaa. Kwa hiyo kwa mfano unaona?
Sawa.
Kwa hiyo unakaa kwenye mic.
Hiyo ni mtu kabisa karekodi. Ulimleta?
Sio ni mimi.
Ni wewe mwenyewe? Haiwezekani bro.
Hiko ni kijisehemu kidogo ambacho mtu ameona ambacho umekifanya kwa Mbosso.
Mm. Mm.
Hii kitu ni taaluma yako umesomea?
Mm.
Ni kitu ambacho Mungu amekupa uwezo huo, ama ni tutorial umesoma sana, ama kuna mahali ulisafiri ng'ambo?
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kibongobongo sijui, labda utanisaidia.
Mm.
Kuna watu ambao umewahi kuwaona wakifanya vitu kama hivyo? Kwa sababu nikiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, kuna jamaa mmoja nadhani hii wataniweka sawa, Evans pamoja na Isaac.
Mm.
Jamaa mmoja huwa anakaga makopi, naona anapiga, akipiga kidogo mnasikia anaangalia movie afu nasikia kijiko anagonga. Sijui kama ushakutana naye huyo jamaa huyo.
Yeah, shakutana nao.
Umesomea wapi hiki kitu?
Aha.
Umepata wapi hii taaluma?
Sawa, hii ni kwa asilimia kubwa, labda naweza kusema 70% ni kipaji na 30% ni kujifunza. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo. Kuna kipaji ambacho nimekuwa nikipenda sound toka udogoni. Toka udogoni nilikuwa napiga piga madumu haya, watu wanaimba nini. Yaani hicho kitu nilikuwa nacho toka zamani. Lakini nilivyokuwa kidogo nikaja nikaonana na mtu sasa ambaye alini introduce kwenye kompyuta, baba yangu. Nikawa napenda mambo ya kompyuta. Nikaja nikaonana na kakaangu mwingine ambaye akanipa program sasa ya kutengenezea sauti, FL Studio 7 ndio ilikuwa ya kwanza kuianza kuitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuwa tu kujifunza kwamba hivi watu wanafanyaje kutengeneza sound, wanafanyaje kutengeneza mziki. Na mwanzoni ilikuwa ni kama kujifurahisha, sikuwa naifanya kama kitu ambacho ni serious. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mwingi kama unavyoona, kama ulivyosema ni mkimya, nilikuwa nakaa sana ndani, nakaa na FL Studio, nafanya hiki, nafanya hiki, namuonyesha baba, namuonyesha rafiki zangu. Wanaona huyu anafanya kitu kama mchezo, lakini kumbe nilikuwa nakuza ile kipaji. Kwa hiyo nilivyozidi kukua, nikaja kuona sasa kwa ukubwa kwamba kuna watu wanaosomea hivyo vitu, kuna watu wanaotoa mafunzo yao kupitia online. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia, ingawa kwa kusomea sikusomea masuala ya muziki wala sauti, nilisomea masuala mengine kabisa ya biashara na bima. Lakini kwa kupitia pia tutorials mbalimbali na kuonana na watu marafiki zangu mbalimbali ambao walikuwa wana ujuzi wa masuala ya sound, nikawa najifunza na nikawa napenda. Kwa hiyo hata hicho kitu ulichokisema cha kupiga piga mluzi, unapiga piga vingoma alafu inatoka sound, nikawa nafanya pia katika hiyo safari yangu ya maisha ya masuala ya sound. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilichukuaga sauti ilikuwa ya bungeni, walikuwa zamani sana kama 2014, 15 hivi. Kulikuwa kuna sauti fulani ilikuwa ina trend kipindi hicho kabla ya mambo ya social media ya kuchanganya. Nadhani alikuwa ni waziri mkuu kipindi hicho. Akawa anaongea mwenyekiti hivi na hivi anaongea. Sasa mimi nikapenda tu ile neno mwenyekiti alivyoitamka nikaitengenezea beat. Ilienda yani na kwa kipindi kile ni kwa rafiki zangu ambao walikuwa wanapenda masuala ya muziki, wakasema hichi kitu ni kubwa, naomba nitie verse. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hakijaenda kwa ukubwa, lakini nikaona kumbe unaweza ka create sound kutokana na sauti nyingine, ndo nikaanza kufanya sasa na vitu vingine na vingine na vingine. Na muda ulivyozidi kwenda nikajikuta tunazidi kuelewa na hizo tutorial, ndo mpaka leo hii naweza nikasema nimekuwa pro kwa kupitia kujifunza mwenyewe. Yeah.
Tukianza kwenye safari ya clip ambazo zimetrendi mbili, ya Mbosso hasa, nimeona huko TikTok kila mtu anakutafuta, sema bwana we mtu mbadi sana, lakini pia nikaona ile ya Mzee Shayo ambayo mtu ataona.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kabla ya kwenda kumpeleka, tuambie yani ulipoiona ile clip ulihisi nini? Yani pop clip hii hapa kwanza uliona kwa nani?
Mm. Aha, sawa sawa. Clip ya Mbosso niliiona kupitia Instagram ya Mbosso yeye mwenyewe aliipost. Lakini pia katika ile timu ya wale watu waliokuwa wanaigiza mle, yule aliyepigwa mwanzoni na Mbosso pale ni mdogo wangu. Yaani ni mtoto wa baba mdogo wangu. Umeona, naye yupo katika industry, ingawa hakuwahi kuniambia kwamba wana hiyo project na anajua na studio na kila kitu, lakini hakuwahi kuniambia.
Haiwezekani. Yule alipigwa.
Ehe, yule aliyepigwa pale ni mtoto wa baba mdogo wangu kabisa yani.
Okay.
Umeona, kwa hiyo sasa akanitumia zile clip ilivyotoka. Akanitumia behind the scene wakiwa wanashoot na nini. Nikaangalia, sikuelewa mwanzo kwa sababu tunajua wamepakwa marangi, sikumgundua hata yeye mwenyewe.
Ndio.
Lakini baadaye ndo nilivyoangalia kwa ukaribu nikamgundua, nikamwambia kumbe ulikuwepo eh. Kwa hiyo iliniongezea kwamba sasa Tanzania wanafanya vitu vikubwa pia katika masuala ya filamu. Sasa kwa mara nyingi kwa kipindi kirefu issue ya sound kwa Tanzania maproducer wengi walikuwa hawaipi nafasi. Unakuta unaangalia movie ina picha kali, watu wanaongea vizuri, sound unaangalia pale unaona kabisa hichi kitu ni kuna kitu kina miss, especially unakuta labda conversation ya watu wanaongea hivi, lakini labda wako eneo labda beach, lakini usikii sauti zile za around za mazingira.
Yaani kuna vitu vina miss, yes.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho nilisha kuongea na mke wangu nikamwambia, da, mimi naamini kuna siku nitakuja kufanya sound katika moja ya hizi filamu afu nikuonyeshe. Mke wangu hakunielewa, akasema ah, mbona zina sound vizuri? Nikamwambia kweli ukiangalia ina sound vizuri, lakini kwa jicho, kwa sikio lile la kiproducer kuna kitu kina miss. Kwa hiyo nikawa natafuta clip moja ambayo nitaanza nayo ili niwaeleweshe watu kwamba mimi nilikuwa namaanisha kitu, especially mke wangu, yani ndio ilikuwa target. Lakini nilivyokuja kukutana na hiyo clip ya Mbosso nikaipenda kwanza, hata jinsi alivyoshoot, shots zinavyoenda, sound, jinsi walivyopangilia zile mavazi na nini, nilipenda, ni kama mpenzi wa movie wa kawaida. Lakini sound nayo nikaona kama vile kuna kitu inabidi kiboreshwe. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na hii clip ya Mbosso. Mpango ulikuwa muda mrefu wa kuwa natoa hizo tutorials, labda naelezea jinsi gani ya kuboresha sound kwenye filamu. Lakini ya Mbosso nikaipenda zaidi, nikasema ngoja nianze nayo, na ukizingatia ndio ulikuwa kipindi ambacho Simba Day imefanyika, nikaamini pia hata watu wataipa attention zaidi. Kwa hiyo ndo nikajaribu kumodify kuanzia mazingira ninavyoyaona, matukio yanavyoenda, na nikaongezea ujuzi wangu na ule uwezo wangu wa kutafsiri movie kisauti, ndo nikapata ile sound ya Mbosso nikaipost. Na kweli nilipopost tu nimeonyesha kwanza, mtu wa kwanza kumuonyesha alikuwa mke wangu. Hivyo nikamwambia unaona, nikamwonyesha before and after, kaangalia. Akaona yani hakurespond ile kwa kushangaa sana. Akasema umefanya kitu kizuri lakini umeongea sana, ungeongea kidogo hivi na hivi. Nikamwambia mimi naipost, lakini nakwambia tuipe nusu saa.
Utanielewa.
Utaona watu, nikamwambia mimi wale watu ambao na target mostly hapa ni maproducer, sio waangaliaji.
Maproducer, yes.
Maproducer najua watajua nimefanya nini. Kweli tukaiweka hivi, Wakakomment tu watu wanne, lakini tukaenda tukaa nusu saa kurudi hivi. Likes 10,000 zinazidi kwenda, views na comments za watu mbalimbali, wakaanza kunipigia watu wa filamu na nini na nini.
Inazidi kwenda ya. Yeah.
Kwa hiyo nikaona nilichokuwa natamani kifikie jamii kimefikia na kimeleta matokeo. Yeah.
Kwa kuwa umesema kinatakiwa kuwafikia jamii, ngoja tuwapeleke watu wakaone Brother Agustino ambavyo ameweza kutengeneza saundi tofauti ya saundi ya kwanza ambayo imetengenezwa kwa Mbosso na saundi ya pili ambayo umefanya wewe, ili mtu aweze kuona tofauti.
Sawa. Sawa.
Hata kwa huyu mtu ambaye atakwenda kwenye Instagram ukurasa wetu wa Chomoza News, ukurasa wetu wa Chomoza TV, TikTok Chomoza TV, tazama hapa alafu tutarejea tena hapa.
Nilirekodi nyingi na hata ambazo labda hazifanani na tukio ambalo nilifanya Mbosso, ili pia nipate kwa ajili ya tukio lingine ikitokea kazi nyingine.
Yeah, okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikapata ya kuhema na kupumua kwa shida na nikaiattach hapo kwenye clip ya Mbosso.
Ndio. Nyingine ambayo ulitengeneza au nyingine ambayo ulitafuta huko kwa taaluma yako ukasema hii itaweza kufaa kwa pale.
Nyingine ambayo nilitengeneza, sawa, nyingine ambayo sawa, ambayo nilitengeneza nyingine kwa hapa studio ni ya kukimbia. Katika clip ya original kulikuwa kuna shida kidogo, watu wanaokimbia wanasikika kama wawili au watatu. Kwa hiyo sasa hii ipo clip ya videos ambayo unakimbia, nadhani sasa hapa nashindwa ku display, lakini nitawapa mtaiweka.
Ndio, ndio.
Na nikaduplicate ile vile ambavyo wanakimbia ili waonekane watu ni wengi. Umeona, ikasikika ile sauti ya kundi kubwa ambalo linamkimbiza Mbosso. Kwa hiyo hii hapa kukimbia tu ziko zaidi ya 4 nilizifanya.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni biti. Kwa mfano kuna eneo ambalo mwishoni pale Mbosso anakimbia juu ya surface ya chuma.
Anakimbia ile ta ta ya chuma ile, yes.
Sasa ukiweka pale mtu anakimbia kama kwenye lami, sauti yake itakuwa tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo hicho kitu nilikiona na ndio maana nikatengeneza hiyo kama anakimbia kwenye chuma.
Yeah. Yeah, nazisikia hiyo.
Na nilitumia hiyo kibubu changu kipo hapa.
Ta ta ta.
Hiki hapa. Kwa ukiweka mic hapo nikaa najaribu kuavoid hiyo shilingi hizo zisikike.
Ah. Hiyo shilingi sisikike.
Umeona pale mwishoni ambako ukiona Mbosso anakimbia.
Okay. Ambako unaona ta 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 ta.
Ndio nikapata hii sound hiyo.
Okay.
Umeona? Umeona?
Yeah.
Na ukiingizia kwenye clip pale ina sound vizuri.
Ina sound vizuri kabisa yani, yeah.
Lakini pia kuna muda watu walikuwa wanatembea juu ya nini ya train.
Ni ya treni wale kama wamevaa wamepaka nini sijui vitu gani hivyo.
Mpaka vitu wakawa wanatembea. Sasa kwa hiyo nimeisave kama kutembea kwenye sakafu ya chuma, ni tofauti kidogo.
Okay.
Umeona? Sasa inasikika kwa uzito kwa sababu ukimix hiki kitu, hii sasa hivi inasikika tu, inakuwa haina uhalisia wa hapo. Kwa hiyo ndio maana sasa FL Studio inakuja kutokea.
Ndio. Ah, unaingiza kwa
Unaingiza kwenye FL Studio, unaipitch. Umeona, unaweza ukaipitch ikawa sauti nzito au nyembamba, then una mix vizuri na unaiattach hapo kwenye project yako.
Au nyembamba. Okay.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sounds ambazo nilizirekodi studio kutokana na uwezo ukazipata za kudownload, lakini za kudownload ndio tuanze zipo sasa.
Ndio. Ndio. Ambazo hizo zipo zinajulikana, hizo kila mtu anajua.
Kwa hiyo hivi
Hebu tuone pattern moja moja hapo kidogo tu, twende hapo kwa ulivyoanza.
sawa, tunaanza. Kwa hiyo ukianza pattern ya kwanza hapo kuna sekunde kama 3 za introduction mpaka Mbosso anapokuja kuteswa. Hapo moja kwa moja mimi nikaona inafaa sauti ya ndege, yani mazingira ya baharini.
Kuteswa, ndio.
Kwa hiyo ni sound ambayo nilidownload, sikuwa na muda niseme niende baharini, umeona.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo kuna hii hapa ndege ya baharini na mazingira ya baharini.
Ya baharini.
Lakini sasa usidownload ambayo ni za kulipia, zipo za free.
Ni za kulipia.
Kwa hiyo hapa, kwa hiyo nikaanza nayo na hapo. Unaona? Hadi pale napokata.
Ukakati, yes.
Umeona? Kwa hiyo inakupa uhalisia fulani, yani wa movie, yani ile pap.
Yes, yes.
Na hata
Yes, mazingira yanaonekana kabisa ni ya baharini.
ya baharini, ndege na nini.
Unasikia wale ndege wale. Kuna ndege fulani wa baharini ni tofauti na ndege ambao tunao huko porini. Chui chui, chui chui chui. Tofauti na wa baharini.
Na wa baharini, hao baharini wanaitwaga seagull.
Yeah.
Umeona?
Watu nani?
Seagull, C G U L.
Okay. Okay, okay.
Baada ya hapo sawa ni baharini, lakini sasa hii ni movie ambayo scene inayofuatia ni mtu anateswa.
Umeona?
Umeona yeye. Okay, yeah, boss alikuwa anapigwa pale na yeah.
Hii hapo sasa. Kwa hiyo nikaweka soundtrack ya kuteseka. Umeona? Hii hapa nimeita Tisha soundtrack ambayo unaweza ukaipiga kwenye FL kama uko vizuri katika swala la kutengeneza mabiti, au kama unashindwa unaweza ukadownload, ziko za kudownload.
Okay. Ndio. Ndio, ndio. Okay.
Ambayo sasa hii inakupa feeling ya movie kwamba movie mtu aone sio tu bahari lakini kuna movie.
Ndio.
Kwa hiyo nikaiongezea, na sikutaka tu pale pale bahari inavyoonekana na hiyo soundtrack inaanza, kwa sababu kuna muda kidogo mpaka ambako mtu anatokea anateseka. Kwa hiyo nikaifade, yani isiingie tu yote mazima.
Okay.
Kwa hiyo nikaifade kidogo kama hivyo.
Okay. Sawa.
Alafu nika play nione ina sound vipi. Unaona? Then umeona sha change.
Wow. Umesha change ya.
Yani hapo ina theme yani ya mtu anapoteseka na hiyo audio vinafanana.
Unaiona na unaiona. Inafanana, umeona eh?
Umeona? Kwa sasa hapo nikanishaua vitu viwili hapo kwamba intro na eneo la tukio mpaka ambako Mbosso anatoroka. Kwa hiyo nikaikata hiyo sound yangu, haikutakiwa iende pia hadi mwisho kwa sababu matukio yanabadilika.
Sawa.
Baada hapo yanafuatia kukimbia na nini, sasa huwezi ukaweka sauti ile ile.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hapo nikaanza sasa kuongezea sauti za vitu vingine ambavyo unaviona kwenye mazingira ya hilo eneo la tukio.
Ya hiyo eneo la tukio.
Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hapo hicho chumba kwanza una study mazingira.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia hicho chumba ni kama jumba fulani ambalo limetengwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sauti fulani za tunaweza kusema ma warehouse manini zipo ambazo unaweza ukazidownload, au kama unataka ukarekodi unaenda kwenye warehouse unarekodi kwa simu, inatosha tu hata kwa simu. Lakini pia hapo ukiangalia kuna taa inawakawaka kinki, maana yake ni taa mbovu.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na hiyo taa. Sasa hiyo taa obviously nili download tu free track ambayo ipo na nikai save hapa inaitwa taa mbovu, kaingizia ili iendane na eneo la tukio.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naiset kulingana na inapo hapo, kama hapo ilikuwa ishaanza, kwa hiyo nairejesha nyuma kidogo.
Na eneo lilivyo.
Umeona? Yaani alipo ishaanza kubadilika.
Unyama kabisa yana. Yes, yes, yes.
Umeona?
Unaisikia kabisa na zile taa kublink vile zinaendana kabisa na hiyo sound.
Kwa hiyo imeenda mpaka ambako anaondoka Mbosso hadi hapo, maana yake hapa taa inabidi imeshaisha.
Okay.
Kaiondoa. Sasa ndo zinakuja zile sound za kuhema na kuteseka.
Yeah.
Umeona? Ili nimpate Mbosso sasa anavyohangaika kupumua kwa shida tu, hii nadhani ndo niliyoitumia.
Okay.
Naiweka nayo hapo. Tunaangalia ambayo sauti itakuwa inakaa sawa.
Yes, namsikia jamaa kabisa yeye.
Sawa, kwa hiyo nikaiweka, na hata hii pia nilikuja kuirudia pale ambapo Mbosso yuko chini ya hapa. Nilichukua kwa sababu zinafanania, kwa hiyo niliweka pia hapo ambako sura yake inaonekana yuko chini.
Ndio.
Umeona? Alafu nikaongeza sauti kidogo ili
Ili iweze kusikika.
kiki. Lakini unakuwa makini sana ni ambako Mbosso anapotea au ana change position, na wewe hapo inabidi wewe ishaisha.
Okay, unamwona eh? Position.
Wewe ukaendelea kuweka ile ile kwa sababu unakuwa sasa una kama vile yani huja mix vizuri tuseme.
Huja mix vizuri, yes, yes.
Kwa hiyo ya kwa hiyo nikaweka hivyo. Sasa kuna ambayo ile anateseka hapo.
Ndio.
Tusikie hii. Hii ndio nikaitumia hapo kati ya zile ambazo nilizirekodi. Kwa hiyo hapo sasa nikaiattach pale Mbosso ambapo anahema. Hii ndio nilianza nayo.
Kwa sababu inaonekana kwamba alishaanza kuteswa huko nyuma way before, yes.
Way before. Kwa hiyo hapo nikaiweka hiyo, lakini hiyo alivyonyanyuliwa hivi nikana waza niweke sound, kwa sababu sio kwamba kila kitu kiuhalisia kiubinadamu kina make sound, yani kwamba ukimshika mtu ukimnyanyua sio kweli, lakini kuna muda mwingine zinatengenezwa sounds kwa lengo la movie ili mtu kwa mfano Wahindi wanaifanya sana, unakuta akimshika tu mtu sauti nzito anampeleka hivi vu vu. Sio kweli kwamba ukifanya hivyo katika maisha ya binadamu unapopigana na mtu hiyo sound inasikika, lakini vinawekwa ili kuongeza ile amsha amsha kwenye movie.
Kwamba yeah, yeah. Ladha, yeah.
Kwa hiyo kwa mfano mimi hapo nilichokiona, sikutaka niweke hizo za Kihindi zile za kiki. Nikaweka sauti ya mifupa, yani kwamba anapomnyanyua hivi kuna sauti ya mifupa yani
Naisikia hiyo, yeah.
ngoja nikuonyeshe mifupa kuvunjika. Kwa hiyo niweka hii, umeona? Alafu kuna hii nyingine, umeona?
Inasikika, yeah. Ile kama namvuta mifupa nasikia nanyanyua yeye.
Anamnyanyua hivi. Lakini inakuwa ni details ndogo ambazo mtu makini sana, ni sio kila yaani unaangalia pale ambako tukio linatokea na ndio unaweka.
Lakini lazima uwe makini sana.
Kwa hiyo nikaangalia, nitafuta hapo, ndio nikaanzia hapo, nikaitoa hapo, umeona?
Umeona eh? Wakati anavuta zile rasta zile, yeah.
Anamtesa tesa Na Una balance pia, sio isisikike mwanzo mwisho iko vile vile, kwa sababu utapoteza uhalisia.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye final clip, yani huisikii sana, lakini mtu unaweza tu kuona kama vile ni sawa ndio inatakiwa hivyo, lakini kumbe kuna michezo hapo imefanyika ili iweze kukaa sawa. Umeona? Basi.
Se unyama kabisa.
Kwa hiyo hapo inafuatia sasa. Baada ya hapo jamaa akawa analia.
Ndio.
Sasa hapo nilitumia sound ya kwao original, sasa itasumbua au haya, sasa hiyo sauti ya sawa sawa.
Yeah. Tusitumie, tuiache. Isije katuletea shida kidogo, eh?
Kwa hiyo kuna baadhi ya sounds ambazo niliziacha kwa sababu zilikuwa ziko sahihi za kwenye ile clip ya Mbosso.
Niko sahihi.
Kwa mfano hapo jamaa ambapo anamfokea na hapa Mbosso alivyompiga kichwa akaondoka, niliziacha kama zilivyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini baada ya hapo kuna hapo mbele mbele Mbosso akatoka eneo la tukio, ngoja inaendaenda kwa refu, akampiga. Tuanzie labda hapo.
Ndio.
Kwa sasa alivyotoka eneo la tukio, kuna sehemu ambayo inaonyesha Mbosso anatoka nje hapo.
Mm.
Hapo hiyo ni sehemu pia ambayo ilinipa ugumu sana yaani niweke transition gani ambayo itafanania na hapo. Kwa mimi nilichokiweka, niliweka sauti ya robot. Yaani robot likiwa lina, yaani kama linajiarrange kama kwa walioangalia movie ya Transformer, ili kuonyesha kwamba labda hiyo ni eneo la kiwanda ambalo lina makazi yanayoendelea kama ya viwandani. Kwa hiyo sauti ya roboti hii hapa ambayo hii nayo ni ya free, wala ina shida kuipata.
Okay. Okay.
Lengo tu ni kuweka transition, yani kutoka ndani kwamba ametoka nje, kuna shughuli za viwanda zinaendelea, umeona?
Ndio.
Sio kwamba Mbosso ni robot au nini, lakini ni kuonyesha mtu ambience kwamba hili ni eneo la nje, labda kuna shughuli za uzalishaji au viwanda, makelele kelele kama ambavyo eneo linavyoonekana.
Yes, yes. Yes.
Hadi hapo nikaa nishaimaliza hiyo.
Yes.
Unaona, hadi hapo nikaa nishaimaliza. Sasa katika original clip hapa jamaa ambapo anaonekana yuko juu, ilikuwa inalia sauti ya king'ora.
Ndio. Ndio.
Umeona alarm kama te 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 inalia. Kwa sasa mimi sikuipenda ile, nikaweka alarm yangu ambayo iko tofauti kidogo na ya kwao.
Ndio. Na ya kwao. Yeah.
Sasa katika alarm kila mtu ana sikio lake. Kuna ambaye anaweza kaona labda ile ilikuwa iko sahihi au mimi nikaona iko sahihi. Kwa hiyo ni kila mtu na upendo wake.
Sawa.
Umeona? Lakini sasa hiyo alarm yenyewe haitakiwi pia isikike mwanzo mwisho. Hata ukiwa unaangalia movie kubwa za Hollywood za wapi, alarm haisikiki tu vile vile, inakuwa inahamahama. Umeona kwamba labda mtu anavyokimbia au labda watu wanavyoingia nyumba fulani, namna ambavyo wanaisikia ni tofauti na mtu ambaye yuko nayo straight forward.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo nikaitupia kwanza kwenye FL Studio alarm hii hapo, na nikatengeneza kitu kimoja kinaitwa kupan, yani iwe inaenda kwanza kushoto kulia, kushoto kulia, kumpoteza mtu asiwe anasikika tu katikati, ambako hiyo process inaitwa panning.
Okay.
Kwa hiyo nionyesha ni kitu cha chapo tu, uone inavyo sound. Kwa hiyo Fruity Panomatic hii hapa. Hii kazi yake ni kusaidia vocal iwe inaenda kushoto kulia. Washa pan.
Okay.
Kwa nikiplay hapo utaona usimona, yani kama kuna mshale unakuonyesha kwamba hii ni kichwa cha mtu, huku ni left right.
Kuna mshale, yeah.
Kwa hiyo ukiplay umeona sound inakuwa inaenda left right.
Okay. Naenda yeah.
Kwa hiyo ni process ya kwanza. Lakini ya pili nikasema kwenye maeneo ambayo labda kuna ukimya, yani kwamba inabidi watu pia wasikike wanamkimbiza Mbosso, nikaweka kitu kimoja pia kinaitwa love filter, Fruity Love Filter hii hapa, ambayo yenyewe inapoteza sauti, umeona?
Ndio.
Yaani kama iko kwenye chumba hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa sio kwamba isikike kote, unaiwekea automation. Sasa mambo ya kitaalamu zaidi.
La kitaalamu hayo sasa. Da, hapo umeniacha kabisa.
Kwa hiyo yani kwa msingi unaweza ukatumia muda mwingi kuedit tu ka alarm tu.
Kala mtu hivi.
Kwa hiyo mtu akaona huwa anasema masaa 5 amefanya nini, ndo vitu kama hivyo.
Hiyo ni part ya kwanza ambayo tuko Tornado Vibes kwa kaka yetu Agustino, ambayo umeona mchakato ulivyokuwa, umepata picha halisi. Lakini kabla hapo tuje kwenye idea ya tangazo ambalo ulipewa. Ni wizara gani walikupa ili tangazo?
Ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Yeah.
Maliasili na Utalii. Walimtumia Mzee Shao kama ndo main character kwenye hilo tangazo.
Yeah. Yeah.
Hili tangazo amefanya nani? Kuanzia, nataka kujua kuanzia kwenye video, nataka kujua kwenye audio, kila kitu. Nani amefanya?
Tulipata nafasi ya kufanya kazi na TTB, Bodi ya Utalii ya Tanzania, ambao walicollaborate na Shayo kutengeneza content kwa ajili ya kupromote utalii wa chakula asili cha Kitanzania. Baada ya kumaliza kushoot location na kurudi studio, kuna baadhi ya sounds ambazo sikuzipata eneo la tukio, na ili zisound vizuri ilibidi nizicreate mimi mwenyewe studio, na hivi ndivyo ambavyo nilifanya. Na hiki ni kipande kidogo cha video hiyo ambayo tulifanya na TTB na Shayo.
Ah, tumbo inakuangua ise. Lakini Tanzania ni nchi ambayo ukilala na njaa umejitakia wewe mwenyewe. Ni watu wa ujamaa sana, na tumebarikiwa vyakula vingi vya asili ambavyo hata mataifa ya nje huko wanatamani kuja kutalii na kuonja hivyo vyakula. Ngoja nikawinde. Yeah. Na nimeshapata sasa watu ambao wamepika leo mchana. Ah, najua hamjanialika, lakini Watanzania ni watu wa karibu sana. Mnasifika kwa vyakula vingi vya asili na utalii wa vyakula vya asili.
Utalii wa chakula. Ladha ya kwetu ndo hiyo. Of course.
Of course.
Kwa kuanzia hii kazi ya Wizara ya Maliasili alipewa rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel Haimak, anafanyaga kazi nyingi sana za serikali. Kwa hiyo akapenda nihusike katika kumsaidia kushoot na kuiandaa ile project nzima. Na Maliasili walikuwa wanajaribu kuelezea chakula cha Kitanzania cha Kiafrika. Kwa hiyo mimi nilifanya video na sound na kila kitu katika ile clip. Kwa hiyo tulivyokuwa location nika shoot, lakini hatukuwa na boom mic ya kuchukulia sound. Kwa hiyo mostly tulikuwa tumebase katika video. Na hata sound ambayo tulikuwa tunatumia pale kuchukua sauti ya Shayo anavyoongea ilikuwa ni hizi mic ndogo za kawaida. Kwa tukamrekodi tukamaliza, lakini kuna baadhi ya sauti ambazo zilikosekana eneo la tukio. Kwa hiyo ikabidi nilivyorudi studio ndo nikaanza kuzirekodi. Kwa mfano Shayo alivyokuwa anapiga mwayo, lakini pia kuna muda alikuwa anagonga kiti, anasisitiza kwamba Tanzania kuna masuala ya chakula kizuri na nini. Lakini pia kuna muda aliinuka pale akawa anavaa ndara. Sasa yale matukio tulitumia kamera moja, tulikuwa mbali na yeye, kwa hiyo huwezi ukapata sound vizuri.
Yeah.
Sasa kwa kuwa mimi pia ni mtaalamu wa sauti, nikasema niongezee nguvu pia kwenye sauti, kwa sababu sauti na picha vikienda pamoja vinamvuta mtu zaidi aangalie.
Yeah.
Unajua movie na filamu nyingi za Kitanzania kuna ile unaangalia unaona tu kuna kitu hakiko sawa, lakini hujui ni kipi.
Yeah.
Lakini sasa mostly unakuta ni vitu kama hivyo, unakuta sauti na picha vikikinzana, ndio ile unakuta unaangalia hii movie iko vizuri, lakini kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo nikajaribu kuboresha sauti ili hata mtu anaenda kuangalia mwishoni ile product aipende. Na unaweza kukuta labda hata wateja wetu hawakugundua hilo, wanaona tu ndio iko sawa.
Yeah, wanaona tu kitu sound imekaa, waelewe the way ambavyo behind the scene.
Lakini kiuhalisia behind the scene unaweza ukatengeneza kitu ambacho kikakutengenezea mazingira ya wale watu ambao wanatakiwa wayasikie. Yeah.
Bwana Isaac, hebu tupeleke sasa studio tukaone mchakato ambavyo alivyokuwa. We mtazamaji wa Chomoza Digital ambaye uko hapa unaangalia Kabrasha, we ambaye uko kwenye social media zetu, hii ni taaluma ambayo huyu mtu amepewa na Mungu. Is talented, yani kufanya hiki kwa upande wa audio ni wachache sana. Nilikuuliza hili swali, kuna watu wanafanya hapa Bongo kama wewe ama unawajua?
Ah, Bongo wapo ambao nawafahamu, most wanafanya dubbing za kurekodi sauti za watu. Yaani wengi sana wako vizuri sana katika sauti ya watu.
Okay. Hizi ambazo wanafanya kama Azam naona wanafanya hizi dubbing.
Ehe, ya wanafanya dubbing, wanafanya nini, lakini ile ya kusema ku involve na mazingira na nini most hawafanyi.
Yeah. Na mazingira hawafanyi.
Na uzuri nilishawahi kuongea na mtu mmoja ambaye yupo kwenye tasnia ya filamu kwa muda mrefu, anaitwa Chichi Martins.
Ndio.
Anafanya yupo katika, amehusishwa kwenye vitu vingi, hata jua kali, yani yupo kwingi sana. Nikamuuliza hiyo issue, nikamwambia hivi issue ya sound mara nyingi huwaga inafanyikaje kwenye industry? Akanielezea ambaye kwa uhalisia sound anafanya mtu ambaye anafanya editing ya video. Unakuta yule editor ndo ambaye inabidi sasa adili na sound, na unakuta sasa hayuko sio professional kwenye sound, unabidi ya download aweke hichi, wamtengenezee.
So professional ana download au anaomba watu wamtengenezee kadhaa hizi, pigwe piano vitu fulani hivi.
Akaniambia katika filamu most ambacho unakuta kinatengenezwa original inakuwa ni ile soundtrack, wimbo. Unakuta wanamtafuta msanii anapiga wimbo pale au kwaya au nini ambayo ndio itakuwa inatumika katika filamu, lakini ile kwamba kuna mtu wa shoot wamalize, wamtafute mtu wa sound akae aanze kuangalia hapa mtu anakata nyanya, nitafute sound ya nyanya, wewe hapa mtu sijui anatoka nje, sijui kuna anafungua mlango, unakuta muda hawana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema wewe labda kama ukianza ndo utakuwa unatengeneza sasa njia na hata standard za malipo au nini kwa wengine ambao pia watakuwa wanaichukulia sasa serious. Kwa hiyo ni ile kiuhalisia kutokana na majibu ya Chichi inaonyesha kwamba hakuna watu wengi wanaofanya, hata kama wanaofanya labda unaweza kukuta ni kama mimi, wale ambao tu wameamua kujiongeza katika project zao binafsi. Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Haya, twende studio.
Sasa hii ilikuwa ni clip kwa ajili ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, walikuwa wana promote masuala ya chakula cha asili cha Tanzania.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo Shayo aliigiza, na hapa tulikuwa tunatumia tu mic peke yake. I mean camera, hatukuwa tuna sound, vifaa vya kuchukulia sound na ni mbali. Hapo unapomwona Shayo na mimi niliposimama ni mbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya sounds ambazo alizifanya ilibidi tuje tuzirekodi baada ya tukio. Kwa mfano hapo mwanzoni unamuona Shayo alikuwa anapiga mwayo.
Ndio.
Sasa mwayo wake ulikuwa ni ule wa kimya. Alifanya tu akufanya ile ya sauti. Ingawa ndio hivyo watu wengine wanapiga hawapigi mwayo, lakini sasa kwa kuwa unaenda kupresent kwenye video, at least ukiongezea sauti ya mwayo mtu inamfanya relate zaidi.
Okay.
Kwa hiyo wakati anavyopiga yeye, mimi na mimi nikaa narudia studio kwamba nimekaa naangalia clip yake anavyopiga na mimi namuiga.
Okay.
Unaona?
Okay.
Umeona? Baada ya hapo unaingiza kwenye FL Studio kama kawaida, nikaimix, then nikapata sound ambayo inafanania kidogo na Shayo, nikaweka kwenye final clip.
Okay. Yes. Okay.
Umeona? Baada ya hapo sasa hapo kuna muziki nyingine ya kiasili sita inaweza kana nini kwa hiyo
Ambayo so inaweza kutuletea shida. Yes.
lakini sound nyingine Shayo wakati anaongea alikuwa anapiga hicho, ukiangalia ni kiti cha mbao. Alikuwa anapiga hivi anapiga mkono.
Anakipiga yeah.
Kwa hiyo sasa nilivyokuwa nikiangalia ile clip, yani nikaona kuna kitu kina miss, yani kwamba sawa anaongea kwa hisia lakini hiyo sauti inakosekana. Kwa hiyo nikaja nikairekodi kwenye hapa studio, nikachukua mic na nikaweka begi langu na nikaa napiga nipate sound ambayo umeona?
Yes.
Anapiga kwenye hicho, umeona?
Ah, ili upate ile sauti ya kiti cha
Sauti ya yeye kupiga cha mbao.
mbao cha kijijini kabisa hichi.
Kikapiga. Kwa hiyo nika design hiyo sound, na mwisho wa siku kuna muda alikuwa anaondoka, kaongea, alipomaliza kuongea sasa ile kwenye kuondoka miguu anavyovaa ndala, umeona ikakosekana sound hapo ya uhalisia. Kwa hiyo nikarekodi, nikaweka ndala na lailoni na kitambaa na mic nikaweka pale kwa chini, nikaa najirekodi jinsi ambavyo anafanya.
Sawa. Haiwezekani mshikaji wangu.
Ningeweza ningesema niweke mamichanga na nini, lakini sasa nitachafua au nitoke na mic nje.
Kabisa.
Kwa hiyo nikasema kwa jaribu tu kufake kwa kutumia hivyo vifaa ulivyoviona hapo, nipate sound ya jinsi ambavyo anainuka.
Ndio. Ili upate sound ya ile ndala.
Umeona, na mwisho wa siku tukapata official sound ambavyo anainuka na kutoka. Kwa hiyo kwenye hii clip sikufanya sound design kubwa sana, ni hivyo vitu tu vichache, lakini niliamini vitaongezea kitu fulani mtu anapokuja kuangalia, kwa sababu most clip zima ilikuwa ina wimbo wa kiasili na watu wanaongelea chakula na nini, lakini sasa ikafika eneo la kuigiza kidogo ambao walifanya Shao, nikawa nikiongezea hivyo itakuwa vizuri zaidi.
Ndio. Vichache tu. Wow, sawa.
Kwa hiyo ni hicho nilichokifanya. Clip inapatikana pale, watu wanaweza wakaiangalia huko.
Hongera sana.
Yote.
Yoyote kamili. Okay. Hebu tuirudishe mwanzo tuisikie inavyokuwa.
Sasa hapo ni create, yani
Unaona?
mtu akikuta studio anaweza kahisi umechanganyikiwa, lakini kuna vitu unaviongeza.
Unafanya kama umechanganyikiwa, yes. Unaongezea ambavyo vina add value kwenye hiyo content yako. Ah, naona kabisa kanda mbili, cheki karatasi juu hivi, eh?
Hizo kanda mbili hizo kama nilizinunua zilikuwa mpya hapo.
Ah, haiwezekani Agosti.
Hazikuwepo humu ndani.
Mpya kabisa. Mpya kabisa.
Zilikuwa mpya yani hapo unavyoziona. Baadaye nilipozimaliza nikaziweka hapo uani, kwa hiyo nikapata mawe mawili kwa jiwe moja mawe mawili.
Okay. Unafanya vitu vingi eh? Unafanya vitu vingi.
Yeah, nafanya vitu vingi sana. Yeah.
Ukiacha hizi audio, vitu gani vingine unafanya?
Mbali na audio huwa tunafanya video production. Kwa hiyo kwa watu ambao wanahitaji documentary, events, filamu, zote tunafanya, maharusi na nini. Kwa hiyo huwa tunashirikiana, tunakuwa pamoja, tunafanya hivyo vitu. Lakini pia graphics design huwa tunafanya motion graphics hizi, matangazo ya voice over, kuna wasanii vijana wengi wana sauti, kwa hiyo tunafanya hivi.
Ndio.
Unajua siku hizi kuna AI.
Ndio.
Sawa, AI inafanya hizo sound, lakini kuna ile ladha fulani ya binadamu ambayo ukifanya studio ina kitu na hata marekebisho inakuwa haraka, tofauti na AI ukiipa tu maneno. Kwa tunafanya pia matangazo ya voice over, tunafanya pia printing za masaini haya, mabango manini, nayo tunafanya.
Unafanya. Lakini wewe umebase sana kwa kitu ambacho nakipenda ni audio.
Audio, yani mimi audio ndo nayo ndo master, yani sina wasiwasi kuhusiana na audio chochote kile naweza nikadili nacho.
Master kabisa yani. Chochote mtu anachokukuletea uko una uwezo kukifanya. Akitaka mlio sijui wa nyoka, akitaka sijui ukuta kupapaswa, sijui chochote, film za kimapenzi, unapiga zote.
Yani audio niko vizuri. Yeah. Zote hizo tunafanya, tunapiga zote ya.
Haya bwana, asante sana.
Ni tofauti na video. Video naweza nikasema kweli sipo strong kivile, lakini audio, yani audio haunidanganyi, audio naielewa.
Ni eneo lako, ni eneo lako.
Yeah.
Umeona sehemu ya mzee Shayo, the way ambavyo ulifanya.
Sawa.
Bwana bro, ngoja naomba nikupe sauti mwanangu. Mimi nakupa yani big up mwanangu.
Shukran sana, shukran.
Idea vile ambavyo umeweka ndala, nimeona mara
Mwaga.
mimi nisingewaza iko kitu kwa kweli, mimi nisingewaza.
Kweli kweli. Ndio.
Nikupe big up sana.
I say shukran.
Hujioni siku za usoni kuja kufanya kazi na media? Maana media na wewe ni kitu kimoja nadhani eh? Si inahitaji sound huko kuingiza matangazo, ni unafanya vitu kama hivyo?
Sawa sawa. Yeah, naweza nikasema kwa kipindi hichi kifupi, kwa kazi ambazo nimewahi kuzifanya, ni kweli hizo fursa zimeanza kuja.
Yes.
Unakuta mtu anakutafuta wa media, wa redio, wa TV, watu wa filamu. Hata pale sasa hivi tayari nimeshapata kama filamu mbili ambazo nishawatengenezea soundtrack, na kuna wengine ambao wanakuja sasa na episode moja ambayo tunaifanyia sound nzima, yani ilishafanyia, imeshamalizika, editor ashafanya kazi yake, lakini wakasema sasa tunahitaji ile element ambayo umetuonyesha kama kwenye hizo clip tulizoziona.
Yes. Okay. Ndio. Kuna hizo clip ambazo umeziona.
Kwa hiyo watakuja tutafanya na itaenda kuwa presented kwenye hizi media kubwa DSTV na Azam kwa ajili ya kuiuza hiyo series. Kwa hiyo najiona pia nafanya kazi na aina hizo za taasisi na projects, na hata kuna baadhi ya watu wananiletea documentary unakuta ishakamilika, lakini wanasema kuna hapo, unaona hapo baharini au unaona hapo mtu sijui anatwanga na nini, tunatamani tuongezee sound ili tupate kitu.
Hiyo series.
Kwa hiyo watu wameshaanza kuja na tunawasiliana na ninafanya, na ni kitu ambacho kiukweli binafsi ninapenda sound. Kwa hiyo inanipa urahisi kufanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo yeah, najiona kufanya hivyo vitu zaidi hapo mbele nikipata fursa na nikionanishwa na watu sahihi. Yeah.
Huu ni wito wangu kwa dada yangu Johari, dada yangu Lamata, hawa tunafahamiana miaka mingi, JB, mimi na JB tunafahamiana. Hao nawataja wote ni watu ambao tunafahamiana. Kaka yangu Ray Kigosi, na tumefanya movie nyingi, mimi naye tumeshafanya movie kibao. Mtu mwingine naye namkumbuka hapa ambaye anafanya movie. Anyways, kwa ujumla watu wote wanaofanya movie, lakini watu ambao wanataka kufanya matangazo ya kibiashara alafu kuna miss audio, nataka niwaambieni kuna bingwa yuko hapa yani kakaangu Agustino ni noma, mbadi kinoma. Umeona vile vitu ambavyo amevifanya, na ninaamini itakuwa ni nafasi nzuri ya yeye kushiriki na wewe. Kwa hiyo dada zangu, kaka zangu ambao nimewamention hapa, mtafuteni bwana, mtafuteni muweze kuona namna gani mnaweza mkafanya kazi na at least movie zetu sasa hivi zikabeba thamani. Mimi napenda sana audio.
Ndio.
Kuna mwalimu wangu mmoja leo kuniambia bora picha iwe mbaya lakini audio bwana inamata sana, yani inamata sana, inamata sana.
Ni kweli. Kweli.
Tukiwa tunamalizia malizia hivi, nini hasa unatamani kusema kwamba nataka kuleta mabadiliko?
Mm. Mm.
Yaani unasema mimi ankari natamani kuleta mabadiliko kwenye huu upande.
Mm.
Hasa unatamani kwenye nini?
Mm.
Kwenye movie au kwenye matangazo ama unataka kuwa in general
Mm. Mm. Aha, sawa. Sana sana mabadiliko ambayo mimi natamani sana yafanyike ni kwenye filamu sana sana. Tukiongelea upande au tamthilia ndio, yani video wise kwa ujumla.
au tamthilia?
Tukiangalia katika upande wa muziki, kiukweli saizi muziki uko mbali, yani muziki usha develop sasa hivi.
Yeah.
Sound ya Tanzania inasikika vizuri na inapendwa na hata na watu wa nje.
Yeah.
Tukija kwenye upande wa video production ya muziki na matangazo, quality ya picha na mpangilio, yani ni mkubwa, yani watu wanafanya kazi kubwa sana za video. Lakini sasa katika upande wa filamu, picha ni nzuri, lighting imepangiliwa vizuri, lakini issue ya sound ndio inakuwa bado iko ile, bado haijawa international. Na hata ukiangalia hizi sasa hivi tumeshaanza kwenda huko kwenye ma Showmax, kwenye ma Netflix na nini. Kwa hiyo project ambazo zinaenda kule zinaenda kuingia katika competition pia kubwa ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo kama watu wa nje wanafanya uwekezaji katika filamu zao, wanaajiri watu ambao wanafanya audio special kabisa, sound engineer ambaye anahakikisha kila kitu kimekaa sawa na kinasikika kwa level ya kimataifa, basi hata na sisi wenyewe tuna uwezo kama tuliweza kutoka katika filamu ambayo haionekani vizuri mpaka sasa hivi vitu vinakuwa viko HD na upangiliaji wake timu inakuwa kubwa, basi hata audio pia tukizingatia inatupa chance, kwa sababu kuna matuzo, watu wanapewa tuzo kwa kufanya sound designing nzuri. Kuna ma sound designer wakubwa kama kina Hans Zimmer wa duniani ambao wanafanya soundtrack na pia anakufanyia audio. Ukiangalia kwa mfano movie moja inaitwa Dune, yani yule producer wake wa audio anavyoelezea alivyotengeneza zile milio ya ndege, mchanga na nini, yani ni vitu vya kawaida viko studio, lakini ni mtu ambaye anazingatiwa na anapewa tuzo na anaangaliwa. Ni kitu kikubwa sound, yani sio cha kukichukulia poa. Kwa hiyo kama ni revolution izidi kufanyika zaidi pia kwenye filamu, mimi naona itakuja kukaa kitu, tutakuja kwenda mbali zaidi pia. Picha inakuwa vizuri na sound inakuwa imezingatiwa, tunaonekana tuko standard kimataifa. Yeah.
Nitakuwa nimekosea kama sitakuwa nimekuuliza maana ya Tornado Vibes, Tornado Vibes maana yake ni nini, lakini pia inapatikana wapi?
Aha, Tornado Vibes. Yeah. Aha. Mm.
Kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikana kwa jina gani? Ni vizuri mtu akafahamu hilo.
Mm. Sawa sawa. Tornado Vibes maana yake tornado kwanza, kama neno maana yake ni kimbunga, na kwa waliosoma geography au katika kijiografia ni kimbunga ambacho kinazunguka anti-clockwise, yani kama tofauti na saa inavyoenda, kinazunguka kinyume.
Yeah. Kinyume ni maana ya tornado,
Ehe, sasa ndo maana ya tornado. Kwa hiyo lengo la kujiita tornado ni kwa sababu sisi tunafanya vitu vingi na kimbunga kinavyopita kinabeba kila kitu.
kila kitu.
Ehe, ndo maana sisi katika timu yetu tupo watu wote ambao wanafanya video, picha, audio, waigizaji na kila kitu wapo humo ndani. Ndo lengo la kujiita Tornado. Na originally tulikuwa kama lebo, yani tulitaka tuwe lebo ya mziki, ndio maana hilo neno vibes kwamba tuna vibe fulani za kimbunga, lakini muda ulivyoenda na fursa zilivyozidi kufunguka za makampuni na nini, ndo tukaamua tuifanye tuwe jina official kwa ajili ya kampuni yetu.
Okay.
Na ofisi inapatikana Mtoni Kijichi kwa sasa, na ukitaka kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kila kona, ukiandika Tornado Vibes utatupata TikTok, Instagram na YouTube.
Okay.
Na mimi binafsi ukitaka kunipata kwenye social media napatikana kama T3 Pro. Unaandika T ya namba, tatu ya herufi, I mean T ya herufi, tatu ya namba na Pro, yani ya Pro.
Hebu rudia tena hiyo.
T ya herufi, tatu, T kubwa, T tatu ya unaunganisha tu T3 Pro.
T ya namba. No, T ya herufi. Sorry, ni kubwa au ndogo? T kubwa. Alafu baada ya hapo naacha space.
Ina maana pia hiyo T3 Pro.
T 3 Pro.
T3 Pro, T3 Pro, yeah.
Inamaanisha nini?
T3 manake ni Tino tengeneza tena.
T3 Pro. Tino tengeneza tena.
Tengeneza tena tena.
Hii tatu inazungumzaje?
Hiyo tatu manake ndo tatu, T ziko tatu. Alafu Pro ndo kama producer.
Ah, okay. Kwa T Tino tengeneza tena.
Tino tengeneza tena, hiyo ndo maana ya T3 Pro.
Noma sana.
Ndo jina ambalo nalofahamika zaidi ya T3 Pro kwenye mziki na haya masuala ya production.
Noma sana.
Kwa hiyo na kwa jina hilo Tino tengeneza tena au Tino T3 Pro, T3 Pro, ndo hivyo.
Wanakufahamu kwa jina hilo. Ese bro, hongera sana kwenye hilo.
Asante sana.
Hongera sana afu, lakini nimependa the way ambavyo ukifanya kitu Unamshirikisha wife hapo, unaambia bwana wife, hebu sikiliza hii ngoma imekaaje hii.
Mm. Eh. Mm.
Alafu na yeye kwa kuwa najua hana uelewa huo, lakini ana support kile ambacho nakifanya.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Kweli.
Next time mimi naamini tutakuja kukaa hapa, kutakuwa kuna kitu kikubwa, lakini bado nirudie kusema Abduli kakaangu wa Kombolela, Ray, JB, Lamata, naamini wataona hivi vyote.
Mm.
Lakini pia hata Diamond ana timu kubwa, anafanya hayo manini tunaita hayo ma production au matiza manini, lakini tu media zote, yani media zote kwa ujumla Tanzania tunakuhitaji.
Mm. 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 Ma production machine manini. Mm.
Yani naona bado tunakuhitaji sana katika hilo, na wasichelewe kushangaa Chomoza Digital na Chomoza TV siku tukatengeneza jambo alafu tukasema aliyehusika kwenye hili jambo ni mnyama T3 Pro.
Sawa sawa. Mm. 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 Kweli kweli.
Akafanya yake pale, alafu kikawa ni kitu kizuri.
Kweli.
Bado mimi naomba nikupe salute. We ni mkali, we ni noma.
Nashukuru sana.
Ukiwa na jambo lolote please karibu kwenye Kabrasha ili tuweze kulipeleka kwa watu wakalifungue.
Asante sana. Asante sana. Sawa sawa, nashukuru sana.
Bwana, kuna la ziada hapa? Until next time.